Kwingine ikihitajika tuwasaidie, tutakuja kuwasaidia, si ndio? Haya, pigia Sifuna na marafiki zake makofi. Asante sana. Nataka nizungumze mambo mawili hapa alafu tufunge hii hafla. Chisendi chenyu senamuele, si nimewapatia? Sasa kuna vijana wamezungumza hapa wakasema hali mbaya ya uchumi ambaye haitoi nafasi za kazi inapelekea kwamba vijana wanajiingiza kwa mambo ambayo yanaweza kuwadhuru. Wale ambao mnasoma gazeti, gazeti ya leo Nation headline ilikuwa kwamba huko Nairobi sehemu zinaitwa Umoja na kwingine kule Eastlands, vijana wadogo hata chini ya miaka 18 wameunda magenge ya majambazi, wanaua watu na kuwaibia. Na hii serikali wakati walikuwa na kampeni, William Ruto alituambia kila mwaka serikali yake itakuwa inatoa kazi milioni 2. Hiyo kazi milioni 2 hapa Funyula mumeiona nyinyi? Mumeiona? Vijana wamepoteza tamaa mpaka wanajiingiza kwa mambo ambaye haieleweki, mambo ambaye ni ya hatari sana, ambaye inaweza kupelekea wao kupoteza maisha yao. Ufisadi umekithiri. Juzi umesikia Ruto anasema ati bunge, ati sisi ndio corrupt kushinda hata yeye. Yeye anasema hivyo kwa sababu hii kikosi ya Kenya Moja vile mnaona ni ya viongozi wa bunge wachanga. Hiyo story yote mlikuwa mnasikia ilikuwa kujaribu kutisha hawa watu ndio tusikuje hapa tuseme one term. Hiyo yote hakuna kitu ya maana pale. Sasa kule kwenye SHA, wewe unataka kuniambia huyu Sifuna vile mnawaambia mimi ni kwetu ni Bungoma. Wakati nilizaliwa kule Bungoma hakukuwa na hospitali. Mama yangu alienda mpaka mahali inaitwa St Mary's Hospital pale Mumias. St Mary's Hospital ni hospitali ambayo imekuwa pale tangu miaka ya 1930s na imekuwa inaendeshwa na kanisa Katoliki. Sasa kwa sababu William Ruto amefungua vita dhidi ya kanisa Katoliki, wanakataa kulipa hospitali kama St Mary's, wanalipa hospitali gushi ambazo hata haziko mahali popote. Wao wanapata mabilioni ya pesa. St Mary's imefungwa saa hii kwa sababu ya shilingi milioni 100 ambaye SHA imekataa kulipa. Niliwaambia kama Ruto angekuwa rais wakati mimi nazaliwa, angekuwa amekula St Mary's tayari, mimi ningezaliwa msituni. Ningezaliwa kwa barabara huko, wangekuwa wananiita Nangila ama Waangila. Mtu alizaliwa kwa barabara, si ndio? So tunataka tumwambie vile ambavyo wabunge wa kitaifa wamesema hapa, sisi kwenye Senate hatuna nguvu ya kutimua waziri, lakini tunataka kuwashinikiza nyinyi ambao mko kwa National Assembly. Najua signatures ziko tayari. Huyu Duale, wakati mnatoka recess, muhakikishe mswada umeletwa, kwa sababu he must take political responsibility ya wizi ya pesa ya wananchi ambayo inafanyika pale kwenye SHA. Hawa kina mama hapa, vile imesemekana, kabla mtu afikishe shilingi 1,000 ama 5,000 hapa kwa soko inamchukua muda mrefu sana. Alafu watu wamekaa huko tu wamengoja kwa kompyuta. Wewe unaweka 1,000 hapa, wao wanaibia huko Nairobi. Ni haki kweli? Ni haki kweli? Kwa hivyo tunataka wale ambao wako katika Wizara ya Afya wakianzwa na Mheshimiwa Duale, muwaondoe, muwaondoe kwa sababu tuliwapa muda wa kujiondoa, wamekataa. Jambo la mwisho, mumesikia hapa vile viongozi wamesema. 2022 mimi nilikuwa bado katibu wa chama, tulikuwa hapo na Raila. Sisi kazi yetu ni kueleza ile mipango mzuri ambayo tunakuja kuwafanyia wananchi wa Kenya. Tuliwaambia tukishinda uchaguzi tutawapiga tao 6 kila mwezi. Mnakumbuka hiyo story? Mnakumbuka hiyo story? Baba akawaambia tukishinda uchaguzi kama wanaazimio, kusoma itakuwa bure kuanzia primary kwenda secondary kwenda university. Mnakumbuka hiyo story? Akatuambia baba akishinda uchaguzi matibabu itakuwa bure. Ile upande ingine Ruto hakuna kitu alikuwa anaeleza, alikuwa anaenda akiimba tu hustler, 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 bottom up. Ukimuuliza na hii kitu inamaanisha nini, hakuambii na hana time na wewe. Leo wanasema Waswahili, mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu ni mchungu. Leo tunataka tumwambie Ruto 20.